Ambavyo tunafahamu kwamba kunako dakika ya 64 bila shaka mshambuliaji wa Yanga ambaye kwa sasa ni kinara pia na top scorer NBC Premier League hadi sasa, ambaye anatimiza jumla ya magoli 15, nikiwa na maana kwamba Fiston Mayele ambaye jana kwa mara nyingine mara ya 15 anakwenda kutetema baada ya dakika 64 kwenda kumuhadaa mlinda mlango wa klabu ya Ihefu, nikiwa na maana kwamba Fikirini Bakari ambaye aliuachia mpira chini akiamini kwamba nyuma hakuna mtu ambaye alikuwa ni madhara kwake yeye. Badala yake Fiston Mayele alitokea nyuma na kwenda kuchopo mpira ambao ilikuwa ni mpira wa kupambana, lakini mwisho wa siku tukaenda kushuhudia kwamba mwisho kaenda kuandika yeye, licha ya spiriti kubwa ambayo ilikwenda kuonekana kutoka kwa mabeki wa klabu hii ya Ihefu kutaka kuokoa mpira ule, lakini tukaenda kukuta Fiston Mayele anakwenda kuiandikia klabu ya Yanga goli ambalo lilidumu hadi dakika 90 zinakwenda kutamatika. Yanga wanapata alama tatu muhimu kupitia goli hili ambalo Mayele alikwenda kuliandika kupitia dakika ya 64.
Dafira anapoka mpira ule, Mayele sasa, Fiston Kalala, Jezi Maloko, Shua Boy, Salma Abubakar anamfinya mtu Wadada. Umiliki wa kandanda 51% wa Ihefu. Jaribu kumimina ndani kule, diving header nzuri sana Chirwa Play. Alijaribu kucheza vizuri sana wa kisasi Ihefu watawazuia tuone. Wadada. Umiliki wa kandanda 51% wa Ihefu. Jaribu kumimina ndani kule, diving header nzuri sana Chirwa Play. Alijaribu kucheza vizuri sana Faridi Musa sasa weka mpira ule kibao kata kile kona. Moja kati ya wachezaji wazao wanaofanya katikati yao kaenda zake Faridi Musa, katikati yao kapita kaenda zake. Jezi anakia tena, Jezi Maloko anaita, atafanya nini? Oho, Mayele sasa, Mayele cheza mlinzi ule, bado fikiri na Nasuba Fiston, mwamba huyu hapa, ukimwona tujua kazi.
Na hivi ndivyo ambavyo alishirikiana na wenzake kwenda kutetema baada ya goli hilo.
Mwamba huyu hapa, usiku wa kisasi, usiku wa kisasi, usiku wa kisasi, unalipwa, unalipwa.